Abedi TV.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Eh bwana, hii ni asubuhi nyingine tena, Mungu ametupa siku nyingine. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 5. Tunaelekea kabisa mwishoni mwa mwezi wa 5 na tunakujia na mambo mapya tena tofauti sana. Eh bana, host wako hapa ni King Safa, yupo online, lakini pia nyuma ya kamera yupo mzee wa HD Mr. Santos. Eh bana, leo tuko na Michael. Kijana mpole sana, mstaarabu na anafanya mazuri sana na makubwa. Huyu jamaa hapa tumeamua kumtembelea sana kwa siku ya leo. Inasemekana kuwa ni best friend sana wa damu sana pamoja na Wizz Gang. Eh bana, hatujawahi kumtembelea sisi Abedi TV, lakini siku ya leo tumeamua kumtembelea na inasemekana kuwa kesho tarehe 31 mwezi wa 5 huu hapa, kesho kutakuwa na show show. Itakuwa ni party kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika hapa kwetu kambini hapa, na Mr. Wizz Gang anaandaa party kubwa sana baada ya kutoka jela. Eh bana, siku ya kesho itakuwa ni mtanange sana. Niseme tu karibu sana kwa wewe ambaye hujapata kadi, wanaokaribisha sana pale kwa siku ya kesho. Tutaenda kufahamu mengi kupitia Wizz Gang, kupitia jamaa hapa rafiki yake Mr. Michael. Tutaenda kufahamu mengi kupitia Wizz Gang. Kaka, vipi hali?
Safi bro.
Kwema.
Kwema.
Harakati vipi?
Safi.
Amani.
Kabisa.
Familia
Inatulia kabisa. Tupo na amani na tupo sawa.
Eh bana, kwa siku ya leo umetembelewa na Abedi TV, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Yeah, tena nikasema kwanza karibu. Tena karibu. Karibu. Ya amani kitu ambayo kimenikuta kana naona kama ni emergency fulani toka toka zangu kwenye mihangaiko nakutana kuna watu wanakuja kunicheki yani ugeni. Ya karibu.
Bana, vizuri sana. Kwa siku ya leo bwana, tumeona tukutembelee sana, haswa lengo letu kubwa ni tunahitaji kupata story kidogo. Inasemekana kuwa wewe ni best friend sana wa msanii wetu mkubwa sana hapa kwetu kambini Wizz Gang, na inasemekana kuwa mlikuwa pamoja. Mimi nisiwe mwongeaji sana, wewe ndio utaenda kutupatia. Tunahitaji kupata story kidogo kuhusiana kwanza na Wizz Gang mwenyewe.
Ya. Ndio. Ule ni best wangu, afu niseme brother. Ule ni brother. Ni brother. Kitu gani nikasema kwanza alhamdulillah kwa kurejea salama kwetu. Maana bro hapa tulikuwa tumepoa sana camp.
Kweli.
Tulikuwa tumepoa yani kama tulikuwa tunapoteza kitu kikubwa sana. Ila Mwenyezi Mungu aliona hawa watu ni wanyonge kwa muda mrefu. Acha mkombozi aje. Ya, sasa hivi camp inachangamka bro. Ya.
Kwanza watu wangependa kufahamu ilikuwaje kwanza kilichomfanya Wizz Gang yeye kupelekwa sero. Maana mambo yali trend sana mtandaoni kuwa Wizz Gang amefanya uhalifu, amefanya ubakaji, na wewe hapa ni best friend umesema mlikuwa mwachani sana, ni mtu wako wa karibu sana. Huenda kwako tungehitaji kupata story fulani kuhusiana na tukio ilivyokuwa kuhusu Wizz Gang.
Yeah, brother. Kila baada ya sana kitu kimoja, msanii ni matukio. Yeah, msanii matukio bro. Yeah. Lakini kuna vitu vingi, ule ni msanii. Na msanii sio kila msanii anakuwa anazungumzia kila kitu kizuri eti vizuri tu kwake vizuri tu vizuri tu. Na vibaya vinafuata mtu bro. Lakini pale cha kuzungumzia point ya kusema eti alibaka.
Ni uongo.
Huo ni uongo. Afu unajua mapenzi bro. Yeah. Mapenzi na watu wawili wakishapendana, maadui gani wengi sana wa kusemea mtu vizuri na kusemea mtu vibaya. Lakini kusema eti pale kwa kuzungumza eti brother amebaka, watakuwa wamedanganya.
Oh, vipi yeye na huyo binti walikuwa ni wapenzi eti?
Yeah, ni mtu na mpenzi wake. Na sio upenzi tu, maana alikuwa shamchukua kama mke. Alikuwa ameshamuoa yani, amweke kama mke wake bro. Nikuulize swali. Unaweza kabaka mke wako?
Hapana, sio kweli.
Okay, ni hivyo bro.
Oh, shida ilikuwa nini haswa mpaka akatengenezewa hiyo kesi au hiyo kesi ikakaa hivyo? Yaani upande wa familia ilikuwaje kwanza?
Familia kwa mwanamke. Yeah.
Walikuwa hawataki jamaa au vipi?
Itakuwa walikuwa hawamtaki. Maana zingine familia zinaangalia eti mtoto wetu anapendana na msanii. Kule ataenda hangaika, atakuwa mtu wa stress nini, maana wasanii si unajua wasanii ndugu yangu. Yeah.
Kwani yeye alikuwa bado hajakuwa na mke?
Yeah, bro alikuwa na mke.
Alikuwa na mke.
Yeah.
Kwanza huyo binti anaitwaje?
Jina yake mke wangu ambaye alimpeleka kule, alimpeleka jela.
Umesahau.
Jina yake niseme tu sipendi kuizungumza na sipendi kuitaja, maana ni mtu mwenyewe upande wangu na mimi aliniumiza sana. Yeah. Ndio.
Hapo sasa watu wangependa kufahamu ilikuwaje matukio yote, maana umesema kuwa wewe ni rafiki yake. Watu wangependa kufahamu matukio yote ya ilikuwaje mwanzoni mpaka ikafikia kwenda kule.
Ya, palikuwepo na utata sana. Kwa mwanamke alikuwa na utata sana, lakini kwa mwanaume alikuwa anarizia, huyu ni mtoto wetu, ni mwelekazi wetu, tuna haja ya kuishi naye na tunataka kuishi naye. Lakini mamake na mwanamke akawa mtata sana. Utata ulitokea aje sasa mpaka ifikia yote, ilikuwa mwanamke akija kuchukuliwa yeye mwenyewe tena anarudi kwa mume wake tuseme. Familia ikija kumchukua anarudi tena. Mapenzi ile bro. Yeah. Sasa familia kule wakafikiri inawezekana huyu bwana njoo anamweka mtoto wetu kichwa kigumu, labda njoo anakuja kumchukua. Au kukawa fikirie labda mtoto wetu njoo anajipeleka kule. Walifikiri tena jamaa njoo anakuja kumchukua tu. Kifaa kitu karibu alikuja karibuni mara 5 ile. Kama sijakosea. Anakuja kumchukua, yeye anarudi. Anakuja kuchukuliwa, yeye anarudi. Mapenzi bro. Yeah.
Sasa hivi niseme tu yeye jamaa alikuwa anaingia uwanjani kwao na mwanamke au vipi? Maana huenda na yenyewe ilikuwa inachangia, au niseme tu yule mwanamke tena pia alikuwa hajui kama jamaa na mke au ilikuwaje hapo?
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Jamani, nimetanguliza kusema kitu upendo bro. Mtu akishapenda aga anapenda. Sasa kajali huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ana kazi, huyu mtu hana kazi, huyu mtu ni tajiri, huyu mtu maskini. Kwenye mapenzi haikuwa ile bro. Alikuwa anajua huyu ana mke, lakini alihitaji kuishi naye na ajenge familia. Yeah.
Yeye jamaa niliuliza swali, alikuwa anafahamika kwao na mwanamke, alikuwa anaingia?
Ndio. Sio utakuwa unazoea kwenda kwa mwanamke kila siku. Na kuna siku ambayo mnaweza mkutana hata njiani, mkazungumza njiani, mkamalizia njiani, na kuna siku ukihitaji unaenda kumfuata hata kwao, unamuita nini tuongee 1 2 3, ikawa hivyo. Yeah bro. Ndio.
Bana, twende kwanza kidogo kuhusiana na, twende upande wa tunzo ambazo zimetolewa hapa kwetu kambini. Tumeona jamaa amepewa tunzo ya, sijui ni tunzo gani ile ya Rapa bora.
Rapa bora.
Na yeye alipewa alivyokuwa yupo jela. Sijui unazungumziaje hili na sijui nani alienda kuiwakilisha hiyo.
Yeah. Mtu ambaye aliwakilisha hiyo tuzo na kuileta nyumbani, maana ilikuwa inamfaa. Ilikuwa ni mke wake, yani shemeji yetu, wife wake wa ndani kabisa. Yani mke wake ndio alienda chukua tunzo. Na hapa kwetu bro, nikwambie rapa ni umoja. Yeah, rapa ni umoja. Hicho kitu kilishangaza watu wengi sana, na ambapo kambini na ambapo Marekani walishangaa sana. Jela boy anachukuaje tunzo wakati yuko jela? Ilishangaza watu wengi sana, lakini rapa ni umoja. Na Wizz Gang msimchukulie tu ni wa kawaida, ni mtu mwenye anafanya kazi kubwa sana na anaweza bro.
Kwanza turudie nyuma kidogo. Hivi jamaa alivyoingia jela, wewe kama best friend ulijisikiaje kwanza?
Ndio maana nataka nirudilie point hii ulivyoniuliza kuhusu swali hivi, ule mwanamke anaitwa nani? Nikachukia hata kuambia hata jina yake, maana ni mtu ambaye hata namba yake ya simu sidhani kama nilikuwa tena ninayo, maana mpaka hivi sina. Nikafuta kabisa, maana hata ukaribu kwa upande wangu hana ukaribu na mimi, kwa upande wa Wizz Gang hana ukaribu na Wizz Gang, maana iliisha vile bro. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, host wako hapa King Safa, nyuma ya kamera yupo mzee wa Maunyama HD kali sana. Bana, nikukumbushe tu kama wewe ni mtazamaji ambaye unaangalia update zetu, huenda hupati zenyewe kila siku na hujawahi kubonyeza alama ya kengele. Bana, jaribu kubonyeza alama ya kengele, fanya kusubscribe, share, comment, like, utapata update zetu za kila siku. Bana, karibu sana, kipindi chetu kinaendelea na moja kwa moja inasemekana kuwa kesho tarehe 31 kutakuwa na big show sana. Sijui jamaa hapa atatuambiaje kwanza kuhusu siku ya kesho na maandalizi ilikuwaje na chanzo aiza lengo ya kufanya hivyo ni nini kwake.
Yeah, hii tu ni surprise kwa mashabiki wa Wizz Gang, Kwa management yake. Ya, maana ule ni mtu mkubwa bro. Kuna watu ambao wanamchukulia na kawaida lakini mtu mkubwa sana, anafahamu mambo makubwa hapa kwetu. Wakaamua kumfanyia sherehe. Ya, maana ukiangalia hata mwaka mpya tulikuwa tupo naye huku.
Yes.
Alikuwa anasota kule mwanangu, analia kama tuseme sijui niseme nini, maana kule ilikuwa jela mwanangu sio pazuri. Ya, wakaamua kumfanyia hiyo kama surprise, kumpatia yani kumuonesha kama gisi wanampenda na wanamhitaji na ni mtu mkubwa sana. Ya, akaamua kumfanyia hiyo sherehe bro. Ya.
Bana, kwanza turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Hapo alivyokuwa jela. Aniseme tu aliamua alitumikia kifungo chake au walienda kumtolea zamana?
Ya. Zamana kuna kipindi alitoka, yani alichukuliwa zamana. Hiyo kipindi alikuja. Yes, siku ambayo alikuja kuingia studio akapiga hiyo ngoma yake ambayo inaitwa Jela. Najua mlisikia maana ili trend kambini hapa. Waga vitu vyake waga vina trend bro. Yaani hata akiingia studio aanze lalamika tu hivi ata trend tu. Maana anajua ya ile.
Naona mkubali, tuseme tu namkubali sana.
Namkubali sio peke yangu na kila mtu anamkubali kambini sasa hivi maana ni msanii mkubwa bro.
Ila huwezi ukamwona.
Na hata kama singekuwa ati ni mtu partner wake wa karibu, singemwangusha maana kazi zake nazielewa na mimi namheshimu. Yeah.
Alirudi hiyo mara ya kwanza ilikuwa?
Yeah, alivyorudi ndio akaja kutoa hiyo ngoma ya Jela. Yeah. Kile ambacho kilifaa kurudisha tena huyo mtu kule magerezani kwa mwanamke. Yeah. Maana ukifuata hiyo ngoma kuna vitu vingine ameimba mle vina kabisa vinaonesha. Yeah. Mamake na mwanamke tena kuja kuangalia hiyo kitu akaona mbona huyu mtu kama yuko pale pale tu vile. Ile vile. Yeah. Akawa mtu tena kwenda kuripoti kule. Maana kesi ilikuwa bado inaendelea, ile ilikuwa ni uzama na tu kuja kuangalia kesi inaendaje nini, akazidi kuongeza mambo mengine ya kufanya yule mtu paka arudi kule. Ndio gisi alirudi huko.
Oh, kule walichochea sana ili jamaa arudi ndani.
Ndio. Ya. Ndio maana mlimwona tena bwana tukampoteza tena akamerudi kule.
Twende kwanza kiuhalisia upande wako wewe, ingekuwa ni wewe ungejisikiaje au baada ya kutoka sasa hivi umetoka ungefanyaje kuhusu ile familia na yule mwanamke? Wewe kama wewe ungechukua maamuzi gani?
Yeah. Maana naona kwa upande wa pili kule hakuna tena kizuri kwangu. Yeah.
Kwa nini sasa hakuna kizuri kwako?
Maana hawanitaki. Sasa iweje nikae tena na mtoto wao ama mazoea tena na mtoto wao? Najitakia nini? Kwa hiyo naye alikuja na ile akili kuja kujifunza mpaka mazoea akakata na mtoto wa kike kaisha. Yaani sijui hata akikutana njiani sasa hivi na walikuwa wanapendana ndio bro, lakini ukiona sasa hivi njiani na kwa apite huku huyu aende hivi. Maana mbali kwa kule mwanaume na mateso ambayo ipo kule nje anaijua. Na ni mtu na akili. Anajua tena nikirudi hapa yatanikuta yale yale ambayo nilikuta.
Tarudi tena ndani.
Nitarudi. Ikawa imeisha hivyo.
Ya, niseme tu watu wangependa kujua siku ya kesho jamaa amealika kina nani au tutegemea kina nani watakuwepo kwenye hiyo show na ni yapi ambayo au jamaa amejipangaje kuhusu siku ya kesho, watu watarajie nini kwa wewe mtu wake wa karibu sana?
Da, niseme siku ya kesho tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana. Imetimia na imefika. Kesho ni kivumbi bro.
Hebu jaribu kutuibia kasiri siku ya kesho jamaa ameandaa nini?
Amna. Kwa wale ambao wataingia kule kuhudhuria wataona ambao watakuwepo kule. Maana mambo makubwa sana. Na pale kutoka wasanii wengi sana wakubwa hapa kwetu kambini. Yeah. Wale ambao atazuiliwa kuingia mle ataona. Yeah.
Twende moja kwa moja na siku ya kesho, waalikwa walikuwa wanani katika kuzunguka kwenu wewe na jamaa? Waalikwa ambao mlitembea kwenda kuwapa makadi, tutarajie kuona akina nani? Maana mastani wengi na wasanii ni wengi, haswa kwa wale ambao wapo on trending. Tuseme kwanza watu wa comedian, kuko Kifaru, kuko H Baba, sijui H Ba, kuko Gatuso, tusimwache na King mwenyewe ambaye alikuwa ni mwanzilishi sana wa haya mambo, Mr. Jackson. Jackson, yes, Jackson. Sijui na wenyewe kama tutarajie tu kuwaona siku ya kesho au hawakualikwa.
Yaani sherehe ya braza haina ubaguzi. Kwa hiyo eti huu ni msanii mdogo, huu ni mkubwa, huyu anaimba, huyu haimbi, hamna. Kwa watu wote, yule ambaye alijisikia tu anaweza kuenda kuingia kwenye sherehe ya braza Atakuwepo ndani. Pia tukienda kwenye wasanii ambao wana trending, ambao wana jina hapo kwetu kambini, wapo wengi sana mle. Wakina Rich Kelo wapo, wakina Rocky Nation wapo. Ya? Tunaenda kwa kina wetu hapo Mama Zoo, Kifaru atakuwepo mle, ya yupo. Wasanii ni wengi bro, wapo wengi sana. Sasa maliza kuwataja maana mzunguko ambao tulifanya siku ile. Afu najua mmeshaingia kwenye mtandao mnaangalia kufuru yenyewe bwana amefanya. Ya, siku ile ametutembeza kwenye maboda sijui kama zilikuwa 10 zile. Afu tukukua eti tukua gisi pikipiki ilikuwa 10 ndio ilikuwa watu 10.
Yaani mmoja mmoja, kila mtu na ya kwake, mkaenjoy.
Yaani ilikuwa ni hatari bro. Yaani ilikuwa ni vibe ya hatari. Najua ipo mtandaoni sasa hivi kwa wale ambao wameshaona kwenye mamedia ambao wameshaona kwenye mavideo ambayo shingia mtandaoni wanaangalia kitu yenyewe bwana amefanya. Yeah.
Umetaja hapo wasanii mbalimbali, mbona sijamsikia ukimtaja Nyago Man? Na mwenyewe vipi au ndo tayari kuna ubifu bifu nini?
Hapo ni
Hapo kama kuna neno hapo, jaribu basi kuongea watu waelewe kuna nini.
Ni msanii. Ya, ni msanii. Ila kama nimepitwa kumtaja hakunijia kwenye akili yangu. Ya.
Yaani wewe ni mtu ambaye hufuatilii sana kazi zake na huoni umuhimu wa kazi zake ambazo anazifanya hapa kwetu au vipi?
Ni hivyo bro. Sikufichi. Ni mtu ambaye yani sijawahi kumfurahia ya.
Nini ambacho kinakufanya wewe usimkubali sana, usimfurahii sana kama wengine?
Sijui labda damu yangu na yake haiendani ndio. Ya, ni hivyo tu. Yaani sijatuweka kumchangamkia yani hajawahi kuingia hata kwenye akili yangu. Unaona hata kwenye list ya wasanii ambao nimetaja hapa. Hayupo.
Hivi una ushauri gani kwake kutokana na wewe kutokumpenda? Huenda kuna kitu ambacho kinakufanya wewe kumkubali sana kuwa hajafanya vizuri sana. Watu wangependa kujua, mimi huyu jamaa hamna, mimi simkubali kwa hili, kwanza yuko hivi, kwanza yuko hivi, kwanza anafanyaga hivi. Jaribu kuonesha kidogo hapo watu waelewe. Maana jamaa yupo on trending sana na trend sana sasa hivi hapa kwetu kambini. Tuseme tu hata mkoa wa Kigoma jamaa anakubalika sana. Sijui wewe una nini la kuongea kuhusu jamaa hapa?
Ya, ni hivyo. Ndio maana nitangulia kwenye topic ya kwani nilizungumza msanii ni matukio. Ya. Nyago ndio ni msanii na anaimba ndio. Ya. Hilo jamaa ana kamdomo.
Shida ni kamdomo.
Kamdomo.
Ndio maana
Ndio maana Wiz Gang anawaimbia kamdomo. Ya. Na video imetoka sasa hivi, video ipo mtandaoni. Ya.
Ya, huo wimbo sasa hivi naona una trend sana sasa hivi, unapeleka kasi sana kamdomo. Ni unaweza ukatuambia ni nini hasa kilimfanya yeye akatengeneza hiyo verse ya kamdomo, akaichapa hiyo kamdomo? Huo ujumbe ulikuwa unahusu sawa nani?
Msanii akiimba kuna mtu ambaye anaweza akaimba ka hii kitu naimbia mtu fulani ama kitu namtumia mtu fulani. Ipo. Ipo. Ya, lakini hapo sina neno la kuzungumza. Labda angekuwa ipo hapa Wiz ndio angesema ameimbia nani hivyo, lakini yeye hajaimbia mtu, ameimba tu. Tuache kamdomo.
Shida ni kamdomo.
Kamdomo ya. Ndio hivyo bro.
Twende kwanza hapa kwetu tofauti umesema kuwa tumeona yeye Wiz Gang amechukua tunzo ya rapper boy, rapper mzuri sana hapa kwetu kambini. Rapu. Tungeenda tu kwanza kwa upande wako wewe, tofauti na yeye unahisi alivyokuwa jela, ulihisi nani ambaye alikuwa ameziba hiyo pengo yake au kutaka kuifikia kuziba pengo yake?
Sikuona. Sikuona maana alivyotoka hapa kwenda kule. Wengine waliimba lakini naona kama walikuwa wanatuwekea fujo kwenye masikio tu. Ya. Ndio maana uliona hata kama angepewa ingerudi.
Ingerudi.
Ya. Ingerudi kwenye kule kwenye zile kwenye yani kule kwenye ilitoka kule ingerudi. Ya, maana ule mtu ambaye angepewa sahihi alikuwa yupo. Ya. Ingerudi maana ingerudi. Ya.
Bana, twende moja kwa moja siku ya kesho. Tunasikia kuwa tumeshazungumza kuwa kesho kuna sherehe ya Wiz Gang ambayo ni party kubwa sana itafanyika hapa kwetu kambini siku ya kesho. Na watu kuna baadhi ambao wanatazama video hizi au wanafuatilia Abedi TV wangependa kuelewa siku ya kesho location itakuwa wapi na majira ya saa ngapi?
Yeah. Kesho tutakuwa Dodoli pale then, eh? Majira saa 12 ya jioni mpaka majogoo.
Mpaka majogoo.
Yeah.
Yaani kesho kabisa mnaliwasha, mnaliamsha, ni mitungi tu.
Yaani mle ni brandi juu ya brandi. Na ule
Tutarajie wewe kama wewe utakuja na nani siku ya kesho?
mimi nitaenda nani siku ya kesho kule? Yeah. Mimi ningeenda na wife wangu, mke wangu.
Shida ni ungeenda ila hutoenda naye, jaribu kuongea hapo kwani.
Yeah, just sijamaliza bro. Yeah, ningeenda na wife wangu. Maana nampenda mke wangu ya. Lakini mwenyewe upo nyumbani hapa, tupo nyumbani, angalia mazingira jinsi yalivyo na umeshamuona ni mama kijacho.
Sasa amejaa.
Sasa sehemu kama na zile na watu ambao wapo vile bro.
Sio salama sana.
Yeah, ndio.
Eh bana, siku ya kesho najua itakuwa ni mtanange sana na kutakuwa mambo makubwa sana. Lakini pia twende moja kwa moja kwa jamaa hapa ajaribu basi kuongea na mashabiki wa Wiz Gang wanaoifuatilia Abedi TV au na la kuambia kuhusu siku ya kesho, watarajie nini haswa kwa upande wake yeye, kama jinsi anavyoona, kama vile anavyoona maandalizi yapo show show, na siku ya kesho ni siku ya tukio kubwa sana. Wewe kama wewe Mr. Michael, best friend wa karibu sana na Wiz Gang, wewe ndo unajua baadhi ya siri ya Wiz Gang, basi tungeomba sana uwe na la kuongea kuhusiana na siku ya kesho kwa mashabiki na wale ambao wanatutazama kama Abedi TV.
Yeah, ningesema wakaribie. Wakaribie kuenda angalia kitu ke baba yao, maana ule ni baba.
Baba wa taifa.
Ule ni baba ule. Na hata sauti yake mwenyewe unasikia kiunguruma hivi. Yeah.
Tetemo.
Ule bwana hata akiingia studio akizia sauti yake ikitoka pale, mic waga zinatikisika eti Simba ameingia. Yeah. Nasema waingie, wakaribie, waje kabisa, waje waone kitu kenyewe bwana mkubwa amewaandalia kama mashabiki wake. Waje, wataenjoy, watafurahi. Nyimbo yote ambayo watajisikia haiperform pale ipo tayari, ametoa kama zawadi.
Atapata.
Kila kitu kipo. Ule ambaye atahitaji picha naye kushika. Kuna wengine wasanii wasenge brother, nirudie wa nyuma.
Yes.
Kuna wengine wasanii yani wanajikutaga kisha kuwa pale kwenye stage, wanajikuta yani
Anaweza.
wengine wanajiita eti kama ndio Diamond sasa hivi. Sasa Diamond ni Simba, kuna wengine wanajiita mambuzi. Sasa nashindwa kuelewa hapo bro.
Bana, una mengi sana kweli. Kwa nini? Huyo anayejiita Simba nani huyo? Jaribu kumfichua angalau.
Yani kuna watu ambao wanajilinganisha na wengine watu, afu wanajilinganisha na watu wengine wakubwa, lakini ukiangalia vitu ambao wanavifanya ni vitu ambao wanafanya vitu vya watoto wadogo.
Viwango bado.
Viwango bado. Mtu ambaye unajilinganisha naye ni mnyama mkubwa sana. Ha? Mnyama mkubwa sana. Yaani akiingia kwenye, wanasema pale akiingia wapi?
Podium. Kwenye stage pale.
Hatuache kwanza, yani ile nyama ikiingia kwenye, tuseme kwenye msituni pale.
Kwenye
Yaani tuseme tu yani ikilalamika tu nyama zote waga zingine zinakimbia.
Simba.
Simba. Yeah. Alafu unakuja kujilinganisha na yule mtu, unakuja kujiita eti mbuzi brother. Atamla mchuzi. Yeah, ndio hivyo bro.
Dakika 0 anamaliza, anaisha huyo.
Anamalizika. Kwa hiyo kuna wengine wanajikuta kisha hapa kwenye stage anajikuta hata kwenda kumsogelea kumshika hivi anajikuta hataki. Kuna wengine ambao ukitaka hata picha nao anakuambia leta hela, wanahangaika eti wanasema wana hela. Wengine wanahangaika bro.
Si wanajikubali?
Wanajikubali. Ukiona ukishakuwa ile sehemu unajua mle mna mashabiki wako.
Yes.
Yeah. Na mtu shabiki wewe kama ambaye mimi nakushabikia, mfano mimi nashabikia Wiz Gang yule pale. Brother. Na waga hata nikikuwa hapa nyumbani hapa. Brother upo wapi? Nipo sehemu mdogo wangu. Nahitaji tuonane. Atakuja. Na atakuja. Lakini mimi kwa kusema kwake na anasema nakuja, lakini namuuliza bro, pale kwenye upo kwenye ubiza ama tu unatulia? Niko kwenye ubize mdogo wangu. Sawa brother, nakuja. Naenda. Maana mtu Wiz Gang ni mtu mwenyewe anakuwaga kila mtu kwake simple sana.
Iko simple sana.
Yeah. Angaliagi msanii huyu anaanza, anakuja kumuomba collab amkatalia hamna. Hata ngoma yako ya kwanza ambao unaanza kuandika hivi.
Anaga baya.
Najua hii ngoma sauti ambayo tengeneza sauti humu ni Wiz Gang. Ukimuita bro, hata anakuja, hata mawazo atakuja kukupatia. Hapa fanya hivi, fanya hivi. Maana hapo kiingia hivi, mimi nitaingia hivi.
Waga ni mtu ni simple sana brother ule. Yeah. Ndio hivyo bro.
Na kwa wale ambao hawajapata kadi siku ya kesho, kiingilio ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 10,000 tu.
10,000.
Ilikuwa ni 10,000 tu bro.
Kwa wale ambao wamechelewa siku ya leo, ambao hawajalipia kadi zao, vipi kesho wakija nafasi ipo?
Yeah, labda wale ambao walichelewa ni watu wenyewe sio mashabiki zake na ni watu ambao hawakumpenda. Yeah.
Ila mashabiki wamepata mapema sana.
Ila kwa wale ambao walikuwa wanasubiri na walikuwa wanamsubiri kwa hamu na kuja kusikia na party, bro ziliisha mapema bro. Mpaka zingine zikatafutiwa.
Zikaulisha mapema.
Mapema. Kwa hiyo yule ambaye hajapata, yani alikuwa na hiyo, alikuwa hana haja ya kupata. Ya maana kesho ndio finali. Ya ndio hivyo.
Eh bana, asante sana na vizuri sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV, host wako hapa pendwa King Safa. Eh bana, leo najua umeenda kusikia story ambazo hukuwahi kuzisikia na haujawahi kuzisikia. Eh bana, Mike ametoa comment nyingi sana hapa na ndani yake kuna siri kubwa sana. Kwako wewe ambaye hujawahi kusubscribe Abedi TV, fanya kusubscribe, fanya kulike, comment, share. Eh bana, siku ya kesho kuna tukio kubwa sana hapo Dodoli. Wanaokaribisha sana, party itaanza na saa 12, wanasema hadi majogoo. Kwako wewe mpenzi sana wa Eagle, sijui ipo hiyo.
Zipo kinywaji yoyote ambayo unajua timu Levi anatumia brother, ipo. Na ule mlokole ule anajua timu mimi naimba kwaya, mimi mchungaji. Vinywaji vipo, soda zipo kwa wingi. Ya, ni wewe tu.
Bana, karibu sana, wanakuambia kila kitu kipo. Utakachokihitaji utakipata kwa siku ya kesho Dodoli pale saa 12. Bana, usikae mbali na Abedi TV. Tumeshukuru sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi, na nikuombe tu usikae mbali na Abedi TV, endelea kufuatilia chaneli zetu, utapata update zetu za
Abedi TV.